Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Wanasema kwamba mzoea nazi samri haiwezi. Ni kweli ukishazoea kula vitu vya nazi, samri itakupa mtihani. Meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale ameendelea kuonekana ni Mswahili sana kuliko mameneja ambao wana manage wasanii wote Tanzania na hata duniani kwa ujumla, kutokana na Uswahili ambao amekuwa nao, kumwangalia tu the way ambavyo alivyo, lakini pia hata kupitia caption zake ambazo amekuwa akiziposti katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Babu Tale amenukuriwa mara kadhaa akiwa anamzungumzia Diamond Platnumz, lakini anatupa madongo kwa wasanii wengine, kwa management zingine, lakini mara hii imeonekana ni kama vile moja kwa moja anamlenga Harmonize na Konde Boy Music Worldwide na kusema kwamba wao ndio waliomchongea Harmonize ramani, kwa hiyo ni bora atulize tu. Babu Tale amekuwa ni mtu wa madongo sana. Sasa kuna baadhi ya madongo ambayo ameyapiga kupitia Instagram page yake, nikasema si mbaya, naweza nikakuletea hapa kwa namna moja ama nyingine tukatengeneza story. Kupitia Instagram page yake yuko na Diamond Platnumz kule Zanzibar, wamekuwa wakiposti baadhi ya picha mbalimbali na inaonekana kuna video ambayo wanaishoot Diamond Platnumz kule Zanzibar, maybe ni ya ngoma ambayo atatoa Diamond na Tanasha au hatujui nini kinaendelea. Sasa aliposti picha akiwa na Diamond kukaa kwenye kigari fulani, ndipo akaandika huyu ndiye dereva muziki huu wa Bongo Flava na mimi ndio msoma ramani, aka hashtag ambao anatumia The Black Godfather, alafu aka hashtag malengo. Watu wakajiuliza kwamba Diamond ndiye dereva wa huu muziki, kwa hiyo yeye ndo anaongoza wasanii wote, si dereva ndiye anayetuendesha? Kwa watu wakasema kwamba maybe kwa sababu labda ni dereva wa WCB, hiyo tunakubali ni kweli yeye ndiye dereva wa WCB. Je, kwa nini aseme ni dereva wa huu muziki wa Bongo Flava? Ina maana watu wote wanasubiri na wanamsikiliza yeye ambaye ameshika steering pale mbele, anaendesha lile gari ili mradi au namna gani watu tuweze kufika katika safari za muziki kwa upande wa wasanii wengine. Watu wakahoji kwa nini Babu Tale amekuwa akimwaminisha sana Diamond Platnumz na kumjaza misifa kuliko kufanya vitu ambavyo vitaonekana katika jamii na vitaacha alama kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Kwa mujibu wa mashabiki tofauti tofauti, kauli hii au caption hii ya Babu Tale imewakwaza kwa namna moja ama nyingine na kusema kwamba huwezi kumuita mtu dereva akati amekuta watu wameshachonga ramani ya muziki wa Bongo Flava. Kuna watu kama kina Dulsa wanafanya vitu vikubwa sana katika muziki, lakini ni watu ambao ni marejendali, wamefanya muziki umekuwa hapa ulipo. Kuna watu kama kina Lady Jaydee, kuna watu kama kina Juma Nature, Kasim Kiroboto, kuna watu wakubwa sana ambao wamefanya makubwa katika muziki wa Bongo Flava. Why leo muite Diamond Platnumz dereva wa muziki wa Bongo Flava? It's official kwamba wale madereva wengine walifeli, nao yeye ndio dereva mzuri ambaye anafanya vizuri pia. Maybe hatuwezi kujua, lakini kupitia Instagram page ya Babu Tale aliweza kuposti picha na kuweka caption hiyo ambayo watu wengi iliwaacha vinywa wazi na kila mtu akawa anaongea lake. Kwa upande wako niambie, ni kweli Diamond Platnumz ndiye dereva wa muziki wa Bongo Flava au Babu Tale amezingua? Dropisha comment yako alafu tutapita nayo hapo chini. Lakini hakuishia hapo, aliendelea kama kuposti baadhi ya vitu ambavyo alikuwa tu akiposti na kuonyesha kwamba kuna Diamond Platnumz ndiye mwanaume pekee ambaye anaweza kucontrol muziki wa Bongo Flava na kufanya vile ambavyo anataka. Alikuja kuposti picha nyingine akaandika kwamba sisi ndio homa yao na wao wenyewe wanajua, wala wasikupe tabu ya kuhangaika na mapovu yao. 2020 The Black Godfather hashtag malengo. Sisi ndio homa yao na wao wenyewe wanajua, wala wasikupe tabu. Umeona? Kwa hiyo watu wengine wakasema kwani kuna mtu ambaye amepata tabu? Mbona Babu Tale amekuja kimadongo madongo jamani? Watu tuna msiba wa Kobe Bryant, tunatakiwa tuwe tumuombee, afu tena unakuja na mambo zako, mara unazungumza hili, mara unazungumza hili, hii inakuwaje? Lakini so watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza inakuwaje Babu Tale amekuwa mtu wa madongo sana. Lakini tukumbuke Aisha Kiri akasema yeye ni Mruguru, mtu wa Morogoro. Kwa hiyo vitu kama hivi kwa Mruguru, mtu wa Morogoro ni vitu vya kawaida sana, kwa sababu Waruguru ni Waswahili sana. Sasa wacha tuone kwamba wao ndio homa yao. Wiki iliyoisha Harmonize alifanya show ambayo alikuwa na wale watu ambao wameendorse kwake kwa sasa hivi ambao ni Sayona Twist. Kama ambavyo umeona alifanya show ya bure kabisa pale jijini Dar es Salaam, na ni show fulani ambayo ilipata watu kiasi chake, lakini pia aliperform vizuri uwanjani. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanasema kwamba ni kama madongo Harmonize alirusha upande wa pili, alirusha dongo. Harmonize alirusha dongo upande wa pili na ikaonekana kama vile moja kwa moja limeenda kwa Diamond Platnumz na management yake, lakini pia management ya Harmonize wameonekana kama vile kupoa fulani hivi, kwa kama vile Babu Tale sijui ndo anawachangamsha na kusema kwamba sisi ndio homa yao, wala wasikupe tabu. Unajua hata wao wenyewe wanajua kwamba upande wa Diamond Platnumz ndio wameshika funguo. Kwa hiyo wakitaka kufungua Kufunga kazi ni kwao, wewe utaenda, wasipotaka hutoenda. Hii pia kama inakuwa ina da, sijui tu kwamba tutake uende, tusipotaka uendi. Haya bwana. Kwa hiyo pia hiyo caption iliweza kuonekana kama vile ni dongo upande wa pili, lakini bado anakuambia Babu Tale ameonekana kuendelea kurusha madongo tena, si tu kwa kuishia hapo katika hiyo caption ambayo aliandika, alirejea tena katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kutupa dongo lingine na kusema kwamba anaposti picha zake zote akiwa na Diamond Platnumz na kuandika kwamba sisi ndio tuliomfanya baba yako akakumbushe kuwekeza kwenye biashara yako, The Black Godfather #Malengo. Akawa ameandika vile, watu wakasema kwamba kwa hiyo baba yake Harmonize alimkumbusha Harmonize kuwekeza katika biashara yake, na wao Wasafi ndio watu ambao wamemfanya baba yake Harmonize kumkumbusha Harmonize. Kwa nini lakini? Lakini tukumbuke kwamba baba yake Harmonize na upande wa management ya kwanza ya Harmonize ambao ni Wasafi walikuwa peaceful na watu ambao walikuwa na amani, walikuwa wanapatana vizuri. Kwa hiyo inaonekana ni moja kwa moja kuna ukumbusho fulani ambao walikuwa wakizungumza na mzee na kumwambia kwamba kijana anapata pesa, basi mkumbushe awekeze katika biashara yake ya muziki, afanye baadhi ya vitu ambavyo vitakuja kumsaidia baadaye maybe, au ndo akili waliompa Harmonize katika kukumbushwa na baba yake akaamua kutoka WCB na kuanzisha lebo yake, hatuwezi kujua. Lakini pia ni miongoni mwa caption ambayo ameonekana kuiposti Babu Tale kupitia Instagram page yake. Ameandika caption hiyo baada ya kuposti picha akiwa na Diamond Platnumz. Ni dhahiri kwamba wao imekuwa ni chachu ya Harmonize kufika alipofika, hilo linafahamika, na ni kweli imekuwa ni chachu kufika hapo alipofika Harmonize, kwa sababu walimtoa to zero mpaka sasa hivi amefikia sehemu ambayo anaweza akaenda duniani popote pale akafanya chochote kile kupitia muziki wake na sifa ikaja Tanzania. Tukubali tukatae, Diamond ameacha alama kubwa sana katika maisha ya Harmonize. Harmonize hata aende wapi haitofutika katika maisha yake. Kwa hiyo moja kwa moja hata iweje ni kitu ambacho kitaendelea kuwepo katika maisha ya Harmonize. Lakini je, haya madongo ambayo wanakuwa wanayapiga kwa upande wa pili yana nafasi gani katika muziki? Ni bora tufanye kazi au ni bora tuendelee kupigana madongo? Harmonize kupitia ngoma yake ya Kushoto Kulia ali appreciate kwamba shout out kwa Mondi wa Tandale ambaye amemfikisha hapo alipofika, lakini tupige kazi, yani tuache majungu, tupige kazi ili amani itawale na tufikishe mziki wetu mbali. Ni kama vile alionyesha peaceful kwake yeye kwamba mimi sina ugomvi na nini na nini, and I appreciate kwa kile ambacho alikifanya Mondi wa Tandale katika maisha yangu. Lakini kwa nini upande wa Wasafi bado hawajakubali kama Harmonize ameappreciate katika nafasi ambayo ameiweka katika maisha yake, yani ule msaada ambao ameutoa, namna ambavyo amemfikisha alipofika na appreciate, lakini kwa nini wao hawataki kukubali, wameendelea kupiga madongo? Na alisema amani itawale. Kuna mtu atajiuliza kwa nini unasema ni Harmonize? Moja kwa moja kupitia comment, mashabiki wengi sana walikuwa wakimtaga Harmonize na kusema kwamba madongo haya yanaenda kwa upande wa Harmonize kwa sababu watu ambao wameonekana sasa hivi kuwa hasimu wakubwa kwa upande wa WCB na Diamond Platnumz ni Harmonize, na mpaka sasa hivi hata ile beef kati ya Diamond na Alikiba imeonekana kupoa kabisa, imepozwa na Harmonize. Kwa hiyo moja kwa moja madongo haya yatakuwa yanaenda kwa Harmonize. Dropisha comment yako uniambie, ni sahihi kwa meneja kuwa anatoa madongo hivi kuliko kuweza kufanya vitu vizuri ambavyo vitakuwa ni mfano kuigwa hata na management zingine? Ni bora afanye kazi au ni bora aendelee kutoa madongo na kuamsha akili za management zingine ili kuweza kujibidisha na kufanya kitu kizuri ili kuweza kuleta sokoni? Unaweza kudropisha comment yako ukatuambia kwa upande wako una kitu gani cha kusema katika hili. Mimi naitwa Fatma. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu kwa ambaye bado hujasubscribe, na kuomba ufanye hivyo, kisha bonyeza alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Usitoke bwana. Bye bye.
Lakini naomba mashabiki pia nao enjoy show. Tunaomba tusimame chini. Hata mnasimama huku pia watu huko hawaoni. Tusogee hivi, nawapenda sana ndugu zangu. Hamna Harmonize bila waandishi wa habari, lakini naomba nifanye kazi. So, let me tell you my story. Nimeza huko kijijini Chitongori, hapa Tegeta nimeza ndoto zili kwa kucheza boli, madarasa kwa mziki. My daddy, I'm sorry, swala tano tume wote sasa kama talisi fitina za ndani ndani, mara atapendwa na nani Makonde palipo timani ipo siku mana Mola ndo mpa. Everybody say now I make my paper and I bless my pole walonicheka hizi na vaga tume say what? Say what? Usikate tamaa mana say what?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.